Kwamba wasanii wa Mwanza wana shida gani kwako?
Ah, anaweza akawa kuna shombo ya sato au sanga. Tuendelee.
Wasanii wa Mwanza wana
Twende.
Eh bwana,
Anaeleweka.
Niva una shida yoyote na H Baba?
H baba.
Eh.
H baba ndo nani mjomba unamjua?
una bwana, tuondoke bwana hapa.
Msanii kutoka Mwanza.
Tutaondoka sisi.
Au kabla hujaenda Niva. We ni kwa mara ya kwanza mimi nakuona umekuja kwenye listening party ya Marioo. Sijawahi kukuona ukiwa kwenye nafasi kama hizi. Marioo ana nafasi gani kwako?
Kwanza naweza kujivunia kwamba mimi ni
Eh bwana, angalia zimeki mpaka zinashika mjomba, tuondoke.
acha tu mjomba tuwajibu tu.
Eh bwana, nyewe mmerogwa, mmepimwa akili.
Nani?
Cha kwanza kabisa najivunia kuona kwamba Marioo alikuwa ni msanii ambaye sio jina lake Marioo. Mimi ndo Niva Super Marioo. Na mimi ndo msanii namba moja ambaye alivyotaka kutumia jina la Marioo baada ya ile movie ya Marioo kutoka, nilimwambia mimi na meneja wake kwamba mimi siwezi kukumind, litumie.
Okay.
Walivyoniambia bwana, naomba tutumie jina la Marioo, kaambia mnaekaje AKA ni mwisho, akasema mnaweka jina la Marioo TZ. Nikamwambia haya. Marioo ni mtu ambaye mimi hapa nilipo sina movie ya RJ, sina movie na Woya, sina movie na Wema, sina movie na Kajala. Je, wewe utawezaje kuiafford hii Marioo hii movie ili jina ukaliweza kuliendeleza? Akaniambia bro, mimi pia naweza nikapambana nikawa mkubwa bila kupitia WCB, bila kupitia King Kiba, bila kupitia lebo yoyote ile nyingine.
Mko na sisi au akili zenu mmezipeleka?
Tuko hapa hapa.
Na sio kwa ubaya kwamba ana beef nao, no. Dogo ametoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Kama Niva alivyotoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Najua kuna nathamini, natambua uwepo wa Ray Kigosi na RJ, ila sina movie ya RJ. Natambua na kuthamini uwepo wa movie ya kampuni ya Wema Sepetu, ila sina movie ndani ya kampuni ya Wema Sepetu. Natambua na kuheshimu ndani ya kampuni ya Irene Uwoya, ila sina movie ndani ya kampuni ya Irene Uwoya. Na sina nao movie, ila naitwa Niva Super Marioo. Lakini mimi leo najivunia miaka yangu 20 ya kwenye game, tangia Jumba la Dhahabu nimeisha, tangia Niva ameanzishwa kwamba kuitwa Niva, ambaye akaja akawa Niva Jumba la Dhahabu mpelelezi, ikaja ikafa, ikaja Niva mzee wa gubu, ikaja Niva mzee wa kudokoa nyama, ikaja Niva tabu Koreana, ikaja Niva tabu kiboko, ikaja Niva Super Marioo. Na dogo amekuja na jina la Marioo TZ.
Okay.
Nimembariki na wala sikumlalamikia kokote, na nyinyi waandishi pia mashahidi, bali nikiwa nikiojiwa nasema na msupport dogo anaendeleza umario. Ni Marioo ambao hatudangi. Mjomba anajua. Sisi ndo Marioo ambao matajiri. Wanawake kutoka Ulaya huko akija hapa wanasemaga
Wewe una gari ya kutembelea? Wewe unaniangalia sura kama Zuchu, una gari ya kutembelea?
Hapana, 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 hapana.
Hiki sura chake.
wakijaga hapa wanawake kutoka Uingereza mara wasema wamebakwa, mara wasema wameibiwa kwa sababu Niva akakataa kwenda Ulaya. Tanzania tamu. Mmesikiaga ile kesi pia hadi Shabweta kaingilia kati. Of course sisi ni Marioo kwenye kazi, Marioo kwenye movie, Marioo kwenye mziki, ila ni ma gentleman.
Nimesikia. Okay.
Naitwa Niva Super Marioo, niko na mjomba wangu hapa mkubwa Beweju mwenyewe kabisa. Mjomba, unawaambiaje hawa kuhusu Marioo?
Nawapenda sana wote wamepimwa akili nawaona. Jamani, taratibu basi wewe.
Wote tume jamani, mic
Bwana,
Oe,
hizo.
hebu tusiende kwa bwana. Kuna wasanii kutoka Mwanza
kesho unaenda
Niva.
mmewaoje hapa.
Sawa, Niva. Tukimwangalia Marioo unamweka kwenye nafasi gani ya wasanii 2023?
Hii Marioo ni Chris Brown wa Tanzania wewe. Yule ni
We.
mjomba una akili sana.
Chris Breezy.
Big up.
Yule ni Chris Breezy.
Niva, ni kwa ulichokielezea hapa ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia hustle za Marioo.
Yeah.
Ina maana unapinga kile ambacho na ni mmoja ambao unapinga kile ambacho alikiongea Diamond kwamba alimfuata na akaongea WCB.
Sana. Jamani, mdogo wangu yule nishamtabiriaga tangia tupo kwa Jay Silk huko. Kama utakuja kufanikiwa na kashafanikiwa. Konde Boy pia nishamtabiriaga sana kuhusu mapenzi yake. Kwamba jamani hamtaweza mkawa na
Wataachana.
Jamani, shusha mic chini.
wameachana. Marioo huyu TZ ambaye mimi ndo jina langu na ndo jina lake.
Shusha mic chini.
Mimi ndo kama Marioo mkubwa, yeye Marioo mdogo, yeye TZ, mimi super. Jamani, Chris Brown wa Tanzania muacheni basi. Maana naona baadhi ya wasanii bwana wanatokaga Mwanza tena huko wamekuja pia wanatugombana.
Umemaliza. Eh bwana, hawa gombanishi mjomba sana nao bwana. Hebu wewe ondokeni, ondokeni.
Mjomba kidogo tu. Kumuuliza kitu.
Oya, ujue sisi tuna waswahili wetu
Natamani kumuuliza kitu Niva. Niva uliposikia, hapana, simgombanishi.
wanataka kutugombanisha sasa na wasanii. Kwa nini mnatuliza habari hizi?
Nataka nimuulize tu.
Wewe una mwenzio nyumbani kwako?
Ndio. Niva, uliposikia Diamond amezungumza ile kauli ya kusema yeye alitaka, Marioo alimuomba, ulimchukuliaje Marioo?
Mimi nilicheka tu.
Ulicheka kwamba ulijua pale kuna uongo.
Mjomba una akili sana.
Superstar pia na star wake.
Okay.
Kila star na star wake.
Ukimaanisha kwamba Marioo ni star wa Diamond.
Superstar na star wake. Wa Diamond. Yeah.
Kwamba kwa Diamond, Diamond ni mdogo, Marioo ni mkubwa.
No, Diamond ni star lakini pia naye pia na star wake. Kuna underground na underground wake.
Okay. Okay.
Msimgombanishe hawa watoto, waacheni.
Mjomba sana kelele huyu.
Ukaribu wa Niva na Uncle Doto, mnataka kuform kitu kama cha Mwijaku na Baba Levo?
We kuwa na adabu.
We tengua kauli hiyo. Mimi mwekezaji wewe.
Hawa watu kwanza kwa hivi, watu hao.
Wale vielele hawana pa kwenda, hawajui maisha wanaishia wapi.
Kwanza hapa sasa hivi
Tangu pakavu tia mchuzi wanasema na zalamu amlamna ndi mwalimu wangu akini. Unanifanisha mtu mashavu kambwa wema ule baba leo umerogwa ni.
wana.
Toka hapa.